Kusitishwa kwa huduma kwenye magatuzi kutokana na sintofahamu ya mfumo wa ugavi wa kitita cha kaunti umeianika seneti na kuibua maswali chungu nzima kuhusiana na uongozi wa bunge hilo, huku maseneta wakilaumiwa kwa kufunga mifereji ya kufikisha mabilioni ya pesa kwa magatuzi kutokana na mgogoro uliosalia tangu mwaka jana. Kikao cha leo alasiri kimegeuzwa ulingo wa kumwelekezea makonde mwenyekiti wa baraza la magavana Wycliffe Oparanya,
We have seen over and over again the chair of COG overplaying himself with authority he doesn't have, exceedingly abusing the Senate as an institution, abusing senators as individuals.
He cannot shut down any county. He is not in charge of any other counties. The county of Mandera, where my governor Roba is, is independent of Kakamega.
Oparanya anaweza kusitisha huduma katika kaunti ya Kakamega, lakini zile 46 nyingine zote wapuuze amri ya Oparanya kwa sababu amri ile haina mamlaka yoyote.
wakilitaja agizo la Oparanya kama dhihaka baada ya kuhudhuria kikao kilichoandaliwa Ikulu ya Nairobi hapo jana na Rais Uhuru Kenyatta, kilichotoa mwanga wa matumaini na nyongeza ya mgao wa kaunti kwa shilingi bilioni 53.5 kuanzia mwaka ujao wa kifedha.
I thought I saw Governor Oparanya. Was he passing? Was he just passing by? Did he come for tea and mandazi? Or did he participate in that discussion? Because the outcome of that discussion is a solution to the issue of counties getting money.
Madam Speaker, we have been having a problem where integrated financial management system has been open at the wee hours when the sorcerers are more active than anybody else. Why are they not blaming them, Madam Speaker? Madam Speaker, these double standards by the Council of Governors must be called out.
Maseneta wakiwaonya magavana dhidi ya kutekeleza agizo la Oparanya, huku wakilitaja kama ukiukaji wa katiba na taratibu za ugatuzi.
I'm telling Governor Kibwana, if you shut down level 4 Wote and Sultan Hamud Hospital and Makindu level 3 Hospital, pursuant to a memo issued by Wycliffe Ambetsa Oparanya, we will impeach you.
I want to address my governor, Governor Charity Kaluki Ngilu. Don't touch that letter.
We have had 4 chairmen of COGs, but Governor Oparanya is the most colorless of all.
This Council of Governors, Madam Speaker, is a club of boys and some ladies. I mean, it has got no consequences.
Uhusiano wa Oparanya na bunge la seneti umeonekana kudorora kutokana na msururu wa mikwaruzano, wa hivi punde ukiwa ni madai yake kuwa kamati ya uhasibu inawahangaisha magavana kwa kuwashinikiza kutoa hongo kila wanapoagizwa kuhudhuria vikao kujibu maswali ya utumizi wa fedha za ugatuzi. Francis Gachuri, Runinga ya Citizen.